Usiwahi nipigia no,
No, please stop doing that. Stop doing that. Stop. No, please. Please.
usiwahi nipigia simu. Mi hata ungeniambia unakaa hivi singekuja hapa.
Guy, please don't say that.
Mi angeniambia nakaa hivi singekuja hapa.
Eileen, don't say that.
Mbona nikuje, no, mbona nikuje kumeet mtu nusu?
Don't say that. Ai. Okay, ma'am, ulikuwa na lipi la kusema?
Mimi kitu nilikuwa nasema, Roba ni mtoto wangu. Na badala angaike hii Nairobi, hana mahali pa kulala, mimi niko na nyumba nyumbani. Tunakula, tunatoa viazi kwa shamba, ngwashi, tunakula. Niende na mtoto wangu nyumbani tukae na yeye. Yes. Siwezi muacha angaike Nairobi na ni mtoto wangu. Ndamuacha aje? Sasa mimi decision yangu Roba ni wewe, vitu zako sijui ziko wapi, tuchukue tuende nyumbani.
Aende wapi? Kwa nani?
Tunaenda nyumbani kwangu na wewe.
Kwa nani? Ah, haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo.
Ni kwangu na wewe. Atabaki aje Nairobi?
Hawezi enda, hawezi kuja kwangu.
Atabaki aje Nairobi ndo nakuuliza.
Huyu
Hautaki mtoto amefanya nini?
huyu,
Hiyo makosa kidogo. Hauwezi nini, hauwezi punish mtoto kwa sababu ya mali ya dunia.
hiyo ndio nasema kidogo, hiyo ndio nasema kidogo.
Yes.
Tumepoteza shamba, tumepoteza nini, ameleta aibu kwetu.
Ishapotea, ishapotea. Ameleta aibu lakini hatuwezi kufa.
Wewe kwangu hutakuja, na ujue kwanza wewe si wetu, wewe tulikutoa kwa children home.
Hey,
Eh? Na ndio sababu anatenda maneno ya namna hii. Hata kuja kwangu, hata kuja kwangu
hizo ni nini unasema? Hizo ni nini unasema?
huyu.
Wanaume mbona mnapenda kukana vitu zikisha kuwa mbaya badala mface kitu inafanyika mna nini?
Ngoja, niko na swali. Niko na swali. Umesema?
Wewe tulikuchukua kwa children home, tumekulea, alafu umetuletea aibu kubwa, alafu unataka kurudi kwangu.
Hizo ni nini unasema sahi? Hizo ni nini unasema sahi kwa public? Ni nini unasema sahi badala tutengeneze?
Haitawezekana, haitawezekana. Huyu
Ni nini unasema?
haitawezekana.
No, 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 no.
Huyu hata akianguka mimi si kwangu.
Nisaidie. Nisaidie hapa.
Roba, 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 Roba.
Nisaidie. Nisaidie.
Eh. Madhe, hii ni mzee anasema.
Mimi sijui mambo ya huo mzee. Hizo vitu anasema ni mambo yake. Wanaume wanapenda kukaa na watoto. Hizo ni nini anasema? Kama kuna kitu ya kuongea, si tunafaa kuongea huko kando. Hiyo ni kitu ya kuongea sahi. Kukiwa na shida. Hauwezi suluhisha shida na shida. Ha? Sasa ameamka ameenda, ameshaleta shida. Ona shida ameleta. Ha? Anatupatia shida juu ya shida.
Roba, Roba, Roba. Are you okay? Eh? Are you okay?
Mwacha tulie. Mwacha tulie. Mwacha tulie.
Na ni ukweli vile anasema.
Hata kama ni ukweli hatuwezi sema sahi. Hizo si vitu za kuongelelea sahi. Ha?
Mimi jaribu kumleta.
Wewe ni mtoto wangu Roba. Wewe ni mtoto, achana na baba yako. Baba yako ni hasira. Baba yako ni hasira. Na nilikuwa na side na huo msichana nikamkataza. Sasa anaongea vitu hazifai kuongelelewa. Anaongea vitu hazifai.
Mimi sioni kitu cha kuongea hapo,
Ha?
Ah, unajua
Sasa anaongea vitu hazifai.
kitu cha kuongea.
the thing is, aki, wewe ni mtoto wenu.
Ha?
Is still your son.
Anaongea vitu hazifai.
Kama angekuwa mtoto wetu angetusikiliza.
Unaongea vitu hazifai.
Angalia, shamba tumepoteza, pesa tumepoteza, yeye amepoteza pesa, ameleta aibu, amekuja kukaa
Eh?
Tulipoteza shamba juu alikuwa mtoto wetu.
mjini.
Angekuwa mtoto wetu hatungepoteza shamba. Wewe nilikuambia, wewe ndio ulikuwa na side, ulifanya Roba kakaa na huo msichana. Si ni wewe ulikuwa unamtetea?
Kama angekuwa muungwana angekuja nyumbani atuambie vile kilitokea. Sasa alikuja kutokea kujificha hapa mjini. Kwa nini anajificha?
Ah, wewe wachana na Roba. Wachana na Roba, nimekuambia ni mtoto wangu, achana na yeye.
Mimi naenda na yeye nyumbani.
Utampeleka wapi?
Naenda na yeye nyumbani. Hata kwa chief ndaenda kwa chief.
Mtaenda kukaa na yeye huko nje.
Tutaenda kwa chief.
Ya nje ya gate.
Ndakupeleka kwa chief.
Hamtaishi kwangu.
Ndakupeleka kwa chief. Tutaishi huko.
Hapana, nakataa.
Tutaishi huko.
Basi mtaenda kukaa kwa huyo chief.
Ndakupeleka kwa Fida. Umenisumbua sana we mzee.
Mtakaa huko kwa huyo chief.
Huyu baba ya Roba amenisumbua sana. Kazi yake tu ni kunini? Makosa ikishakuwa, sasa makosa ni anaachianga mama mtoto. Anasema huo ni mtoto wako, huo ni mtoto wako. Wanaume mnakuanga hivyo. Au huko nje wanaume wengine pia wanajifanyanga hivyo.
Si afadhali Jose
Jose sasa, Jose naye amefanya nini?
anakujanga nyumbani na yeye ndiye ametuambia haya maneno ya vile alivyotokea.
Anakuja nyumbani analetanga nini? Ametuambia juu ni udaku anataka ukosane na ndugu yake. Eh? Jose ametaka tu mkosane huku. Vitu zikuwe mbaya mbaya ndio nini, ndio ile uchafu yake pengine amefanya ijifunike. Eh?
Kama si Jose tungejua ukweli.
Mbona haku kama alishikana na mwenzake, mwenzake akamwambia mtetee pesa yake irudi. Mbona hakufanya hivyo? Mbona alirudi kuside na msichana? Yeye alijua huyu msichana lini? Si ni Roba ndiye alifanya wajuane?
Jose hakupatia msichana pesa.
Huyu Jose sijui Josiah sijui nani.
Jose hakupatia huyu msichana pesa.
Ni Roba alimpatia, lakini aliambia kama ndugu yake, aliambia ndugu yake amsaidie.
Robert alimpatia, alafu akaficha sisi.
Alifanya makosa kutuficha. Lakini sasa juu ishafanyika, tutamuua, tutamnyonga akufe. Tutanyonga mtoto akufe.
Wacha aende akakae huko huko huko, mimi sijui.
Akakae wapi? Wapi sasa? Atakaa tu na sisi.
So, okay, mzae what I can say ni kwamba this is not a perfect time ya kufanya Roba hiyo. Sio vizuri.
Ye na Jose wako same.
Sio vizuri. Hmm? Sio vizuri. Hmm?
Sasa
Umenisumbua we mzee, umenisumbua, unanisumbua. Sasa unaambia mtoto nini? Hizo ni nini unaambia mtoto?
mchukue muende mkae mahali kwingine, si kwangu. Mimi sitaki, sitaki kamwe. Akuji kwangu, mtafutie mahali muende mkae na yeye.
Shamba ndio yako, nyumba ni yangu. Shamba ndio yako ulipewa na baba yako, nyumba ni yangu, sio yako. Wewe ndio utatafuta mahali pa kwenda kuishi.
Basi toa nyumba uniachie shamba langu.
Wewe toa shamba uende nayo, niachie nyumba yangu. Wewe ndio utoe shamba.
Nyumba ndio rahisi kung'oka.
Shamba ndio rahisi, nyumba ni mzito.
Bomoa nyumba yako uende, muende na huyo Roba wako.
Siwezi bomoa. Sitabomoa, nitaishi hapo na Roba.
Hapo tutakaa na Jose.
Tutaishi hapo na Roba.
Wewe hukai huko,
Tutaishi hapo na Roba.
wewe na Roba wako, chukueni nyumba yenu muondoke kwangu.
Mimi na Roba wangu hapo.
Okay, mzae what I can say ni kwamba sio, sijui nitaongelesha vipi yake. Sijui nitaongelesha vipi jamani.
Ndampeleka huyu kwa chief. Ndampeleka kwa mzee wa kijiji.
Hata mkienda kwa chief, hata mkienda kwa nani, ukweli ndio huu.
Ndampeleka kwa mzee wa
Huyu kijana sio wangu, ameleta aibu kwangu na kwa familia yetu. Muende na yeye.
Ah, sasa venye sahii Roba anakaa. He's shocked.
Hiyo ni maneno ya kujitakia,
Msaidieni vile tunaweza pata hata pikipiki tumpeleke
Sio.
ni maneno ya kujitakia.
hospitali.
Ah, kuna gari huko.
Kama kunayo tunamsaidieni basi tumpeleke hospitali. Ni mtu amekuwa mgonjwa, hii condition yake si yenye alikuwa nayo. Sasa tena hizi vitu tena baba yake anasema, sasa si ndio imeleta tena mambo ingine. Haujui itamfanyisha nini na ni mtu wa condition yake hayuko sawa, maisha yake kwa mwili hayuko sawa. Health wise hayuko sawa. Unajua mtu amekuwa mgonjwa mpaka afike mali yako sasa hawezi tembea. Ukimstua kidogo si unaweza hata muua.
Kama angefanya haya, kama angefanya haya, angekuwa hivi, angezirai, angefanya nini, angekuja tumpokee. Lakini sasa amepasua yote, amejiharibia yote, na ni afadhali aende.
Amezirai juu yako kitu umesema. Mbona wababa saa zingine mnaongeanga
Acha aende.
wapi, ataenda wapi? Niko na yeye, mimi na yeye.
Tabaki na Jose. Jose, Jose ni afadhali. Amefanya mazuri, ametuambia ukweli, tukajua ukweli.
Mama ndiye anajua baba ya mtoto. Ni mama ndiye anajuanga baba ya mtoto. Wacha hiyo maneno unasema wewe.
Huyu si wetu, huyu si wetu. Kama angekuwa wetu angefanya haya.
Unajua watu kosea. Kila mtu binadamu uko na makosa. Binadamu uko na makosa.
Makosa hufanyika, sikatai, lakini si makosa ya namna hii. Kosa juu la kosa juu la kosa.
Kwani amefanya makosa mangapi?
Alienda ng'ambo, akapata pesa, akatumia mrembo, akasahau alikuwa na wazazi. Huyo mrembo ndiye alimpeleka ng'ambo.
Sasa hilo ndio kosa ako nalo. Kuna kosa lingine tena?
Kosa lingine, akakuja akutuambia nakuja, akakuja mjini, akajificha huku, hata simu hakupiga hata siku moja. Sisi tunasikia habari kutoka tukiwa huku kijijini, ati Roba alikuja na alikuja hana kitu, anaishi na ndugu yake, ndugu yake tena amemfukuza. Kwani anafukuzwa
Naomba nisaidieni na gari, nisaidieni tupeleke huko hospitali.
bila kufanya kosa?
Anaumia, akaangaliwe na daktari.